Yes, bwana, kati ya story ambazo zina make headlines kinoma noma sasa hivi mtandaoni, basi hauwezi kuachana ama hauwezi kukosa kupishana na story inayomhusu Alikiba pamoja na hii historia yake ya kutaka kufungua media. Je, WhatsApp kuhusiana na hilo, je, uhakika ni hupi? Ni kweli ama ni uongo? WhatsApp kuhusiana na hayo yote ambayo yanazungumzwa mtandaoni juu ya ujio wa media ya Alikiba. Niko hapa kujuza haya yote na cha kufanya, endelea kustick around hapa hapa katika The Highlands Creations East Africa ukiwa nami Southboy kwa kugusa maneno mekundu ili kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tafadhali hakikisha kwamba una like pamoja na comment katika video hizo unapoendelea kutizama, ili usiendelee kupitwa na chochote ambacho kinaendelea kutokea katika sekta nzima ya burudani. Of course iwe Tanzania, East Africa, Afrika nzima na hata global, sisi tuko hapa kujuza hayo mastori yote ya kiburudani. So cha kufanya wewe stick around na sisi hapa hapa ili usipitwe na chochote, usipitwe na lolote. Now tukijump in katika story yetu hii ni kumuhusu msanii wa Bongo Flava King Kiba, Alikiba, au sio? Yaani moja kati ya wasanii ambao hao wamekuwa na longevity ndefu sana, miaka 20 kwenye game sasa hivi almost tunazungumza. So ana ukongwe wa kutosha katika game ya Bongo Flava na of course ameshakuwepo sana na of course amekuwa na investment nyingi, amekuwa akifanya vitu kibao sana katika muziki pamoja ama game nzima ya muziki. Of course mchango wake tumeuona. Sasa hivi ana music label ya Kings Music Records ambayo inasaidia vijana kibao, na of course talent ambazo anaendelea kuzinoa pale ni talent ambazo zina mchango mkubwa sana katika game ya Bongo Flava, na of course hapo hauwezi ukaignore mchango huo wa Alikiba katika upande wa burudani. Now story ambayo sasa hivi ipo ni story ya kwamba Alikiba huenda tukashuhudia kati ya miezi hii michache, inasemekana kabla ya kufika mwezi wa 6 mwaka huu, huenda Alikiba akawa amekwisha zindua media yake. Haijulikani kama ni online TV, ni mainstream media kama zilivyo Clouds FM, let's say labda East Africa Radio na radio zingine, haijulikani bado, haijawekwa wazi, lakini the say is Alikiba anakuja na media very soon. Now tukiachana na hizo stories zote kwamba ni online media, YouTube ama whatever, Alikiba amekuwa akihusishwa kuwa na hasimu wake kimuziki ambaye yeye mara nyingi au tuseme tu wote wawili wamekuwa wakikana kwamba wao hawana tofauti yoyote, bali tu ni mashabiki ambao wanatengeneza scenarios kama hizo. Diamondplatnumz. Ukimzungumza Alikiba basi huwezi kumwacha kumzungumza Diamondplatnumz, ama ukimzungumza Diamondplatnumz hauwezi ukaacha kumzungumza Alikiba, na hii ni kutokana na ufanano wa watu wawili waliopo, na hii ni kutokana na ufalme ambao wamejijengea ama heshima kubwa ambayo wamejijengea katika game yetu ya muziki wa Bongo Flava, ambapo mashabiki wamekuwa na mavutano ya hapa na pale kuhusiana na nani mkali na nani yuko juu ya mwingine. Hivyo kama unavyojua maneno ya mashabiki hayawezi kuepukika hata siku moja pale ambapo miamba miwili inakuwa imesimama nao. Katika hii issue ya Alikiba inasemekana kwamba Alikiba very soon atakuja na media yake ambayo haijulikana jina lipi, jina la media hiyo ni lipi, lakini pia bado haijawekwa wazi juu ya ni lini hasa media hiyo itaachiwa. So tunaenda kushuhudia ugomvi ama tunaenda kushuhudia uhasimu au sio wa Alikiba na Diamond ukiingia katika level nyingine. Tulikuwa tumeuzoea uhasimu huo katika muziki kwamba alikuwa anaachia muziki wanashindana katika levels hizo, lakini this time around level imekuwa ya juu zaidi, na hapa ni juu ya umiliki wa media, ambapo kama tunavyojua Diamondplatnumz anaenda na Wasafi Media, au sio? So hatujui ya kwamba Alikiba yeye pia atakuja na jina la lipi la radio hiyo ama TV hiyo ama online media hiyo ambayo inakuja sasa hivi. Wengi wanajaribu kuguess kwamba inaweza ikaitwa labda Kings FM ama Kings TV ama Kings Media na vitu vingine kama hivyo, lakini pia huwezi ukaacha kumtaja Harmonize katika hii issue, kwa sababu Harmonize naye pia muda mchache uliopita aliwahi kuzungumza kwamba yeye pia anataka afungue Konde FM ambayo yeye anataka ifanye kazi Mtwara kama watu wengi ambao walikuwa wanasema. So huenda labda tukashuhudia uhasimu huu wa muziki ukitokea, uhasimu huu na muziki ukitokea kwenye swala zima la muziki, biashara ambayo sisi imetufanya wao tuwatambue, ikahamia katika upande wa media, kwamba huku kuna Konde FM, kuna Kings FM kama ambavyo wengi wanajaribu kutabiri itaitwa hivyo hii media ya Alikiba, lakini huku tutakuwa na Wasafi FM, Wasafi Media na Wasafi TV. So WhatsApp kuhusiana na hilo mpaka sasa hivi ni kujuzi tu ya kwamba hakuna aliyehakikisha ama ambaye ana uhalisia na ukweli wa story hii zaidi ya Alikiba mwenyewe ama watu wake wa karibu ambao wanajua juu ya ujio wa jambo hili, kutokana na kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amezungumza jambo hili online akawa na specific au sio, akawa na zile taarifa rasmi kabisa juu ya ujio wa media hii, na hakuna kitu chochote ambacho Alikiba ameconfirm mpaka sasa hivi na hajawahi kuzungumza hilo popote sehemu yoyote. So huenda kama kikatokea kitu chochote hapo mbeleni, of course kama habari ikawa confirmed ama kuna update yoyote kuhusiana na story hii, mimi nitakuwepo hapa kujuza bila kukosa chochote. Sio cha kufanya wewe, stick around na sisi hapa hapa katika The Highlands Creation East Africa kwa kugusa maneno mekundu ili kusubscribe hapo chini, na utagusa alama ya kengele, tuendelee kwa pamoja. Usahau kulike pamoja na comment video hii na pia lakini pia kushare kama ukipenda, of course share na marafiki, tuendelee kukuza familia yetu izidi kuwa kubwa. Tuna approach sasa hivi Tuna watazamaji zaidi ya 6,000. So of course endelea kujoin na sisi hapa, tuendelee kuwa wengi zaidi, tuendelee kuenjoy mastori haya ya town. Kama umepitwa na story yoyote ile ambayo inatokea hapa hapa katika The Highlands Creation East Africa kuhusiana na burudani, tafadhali pitia katika channel yetu hii, tazama mastori kibao ambayo yanapatikana hapa bila kukosa, na of course hautojutia kuwepo na sisi, hautojutia kusubscribe hapa. So endelea kustick around na sisi. Mimi ni South Boy na hii ni The Highlands Creation East Africa. Karibu sana, endelea kuenjoy na of course usisite kushare na marafiki popote pale ambapo upo. Mastori kama haya yanaendelea kukujia kila siku iitwayo leo ili kuhakikisha kwamba una stay updated, unakuwa umesanuliwa. Thank you so much kwa kusikiza hii. Until next time.